Vipi?
Bwana Thomas.
Ya vipi?
Ah,
Unajua mimi bwana, kinachonichekesha ni kitu kimoja. Huyu jamaa ukimtizama ni mtu ambaye ni gentleman. Na huwezi kuzania kama ndo huyu Thomas ambaye anazungumziwa vibaya huku mtaani. Hivi wewe unaweza kaamini kabisa huyu jamaa mlegezo?
Asa ndugu yangu nisiamini vipi? Na mimi ndo naishi mtaa huu. Yule, ila wewe usicheke kwa mwanaume mwenzio, yule tumsikitikie. Ukiona kwako kunaungua, kwa mwenzio majivu. Ndio kwa yule jamaa yule. Yule kwake majivu kumeungua kabisa chakavu.
Alafu kitu kingine kinachoniumiza mimi Mo, huyu jamaa ndo ananifanya mimi napata wakati mgumu kwa Mahoro. Yaani Mahoro hakuna jambo ambalo mimi nitamueleza akanielewa sababu ya huyu bwana huyu. Yeye anakasia tu na mtu wangu sijui nini na nini, na mtu mwenyewe ndo huyu ambaye kila siku hapa anazungumziwa vibaya.
Wewe unafeli wapi? Unamuogopa nini?
Sio kwamba namuogopa Mo. Yaani hebu fikiria maneno yanayozungumziwa. Alafu mimi kila anachomwambia Mahoro hanielewi.
Ila ndugu yangu sikiliza hapo. Ila Mahoro mtoto wa watu yule.
Kwa hiyo
yule ana baba yake.
Ah, kwa hiyo nimfuate babake eh?
Sio mfuate baba yake. Baba yake atakupelekea moto.
Ah, Mo. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane maneno yako unayozungumza.
Sio tuheshimiane, mimi nakwambia ukweli mwanangu kama rafiki yangu.
Hasa ukweli gani sasa mimi mtoto wa kiume nipelekwe moto?
Sasa mtoto wa watu. Unaweza ukaja gereji pale ukaja na videla sasa hivi baada ya kuja na zile uniform.
Mo. Tuheshimiane ndugu yangu.
Kama hutaki basi mimi nakwambia ukweli. Wao watoto wa watu hawana masiara baba zao. Wanakuja kupelekea moto, unakuja na videla kazini.
Unajua mimi nakuheshimu sana.
Twende basi babu kazini.
Sio twende, angalia maneno yako unayozungumza zungumza bwana.
Basi ndugu yangu. Basi ndugu yangu sikasirike. Si nimekutania tu ndugu yangu twenzetu.
Sasa matani gani ya kwambia kupelekwa moto? Mimi nipelekwa moto.
Wewe inabidi ulipwe.
Basi atakulipa vile kama shida. Utazidi
mpaka lini?
Atakulipa mteja wako muda mrefu sana.
Hili eneo mbona kama nalijua sana Rukia wangu, uzuri na rangi yako ya asili vinanisafirisha katika ulimwengu wa kipekee.
Thomas. Thomas.
Mbona kama umeshikwa na butwa, umeona nini?
Nahisi kama kuna kitu kinajirudia katika akili yangu.
Wazazi wangu.
Mwanangu.
Leo nawapenda niwatoe hofu kwa yale yote yanayozungumzwa kuhusu Thomas. Si kweli mama. Thomas ana mpenzi.
Eh? Thomas ni msiri. Ni nani huyo mkwe wangu?
Nilisikia akimuita Rukia huku akinishika mimi.
Anaishi wapi huyo Rukia?
Alisema anaishi katika ulimwengu wa siri.
Ulimwengu wa siri?
Ndiyo. Nilianza kumshika yeye. Akakataa kata kata. Lakini ghafla tu.
Sitaki tabia za kijinga za kunishikashika. Nimekuambia toa mkono wako. Nimetulia malaika wangu. Rukia tabibu wa mwili wangu.
Alianza kunishika na kuniita Rukia malaika.
Sio boya. Kuna kitu. Mwanangu atakuwa amekutana na jini mahaba wewe.
Hiyo ni hali ya kawaida kwa kila binadamu, kitu ambacho kimeshawahi kumtokea kuwa kinajirudia. Naomba tuondoke kabla mvua haijawa kubwa.
Anita mwanangu, usikate tamaa. Na kuomba endelea kuwa karibu na Thomas ili tuweze kupata ukweli wa hili jambo.
Sawa mama, na kwa hili nitafanya kadri niwezavyo. Ondoa hofu. I say.
Mm.
Thomas,
Mm.
ulijuaje kama napenda vitu vya sukari?
Ya, kwa sababu unajua wanawake wengi huwa wanapenda sana vitu vyenye sukari.
Kweli bwana, tupatia.
Mm.
Thomas,
Nilijua. Mm.
unapokuwa na vitu kama hivi, nijisikie niko comfortable sana. Thomas, unajua mimi na wewe tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana sasa, na nahisi kwamba sikufahamu vizuri, hivyo nina maswali yangu haya mawili tu, ningependa uniambie ukweli na usinidanganye.
Hiyo kwa sababu wewe ni rafiki yangu na tumekubaliana kwamba hatutafanya chochote na umekuwa mtiifu katika hilo. Basi na mimi nikuahidi kwamba uliza swali lolote unalotaka, mimi nitakujibu.
Wow.
Mm.
Nafurahi kusikia hivyo. Hivi unakuwa na nani hasa unapotaka kukidhi haja zako kama mwanaume? Na la pili, Rukia ni nani na ulimwengu wa siri ni upi? Tafadhali nahitaji kujua zaidi.
Anita, katika maisha haya kila mmoja na namna yake ya kuamini, hasa katika sekta nzima ya mapenzi. Hata wewe pia una namna yako ya kuamini, basi ujue na mimi pia kuna namna yangu ya kuamini, na hii si tofauti na wengine. Mimi nitakuwa kivyangu vyangu. Lukia ni mpenzi wangu, ni mpenzi wangu ambaye niko naye kwa muda mwingi sana, au niseme muda mrefu sana. Huwa tunakutana ndotoni.
Kwenye ndoto?
Mm.
How?
Kwa sababu ndo tumekubaliana tu tunakutana huko. Kila nikienda kulala basi nakutana naye, namuota, basi tunamaliza kila kitu huko.
Eh?
Mm. Kwa hiyo nashukuru tumewekeana miadi mingi sana ya kuwa pamoja. Nitamuoa, atanizalia watoto, kila kitu kitafanyika.
Thomas rafiki yangu, mimi nikushauri kama rafiki yako tu, ndoto itabaki kuwa ndoto. Naomba uamke katika ndoto hilo la giza. Hivi ni nani aliyekuambia kwamba kuna mahusiano kwenye ndoto? Utaoa kwenye ndoto?
Ushawahi kuona wapi mtu akafunga ndoa kwenye ndoto? Au labda mtu kazaa na watoto kwenye ndoto? Na yule mama yako, Mama Thomas, wajukuu atawabeba kwenye ndoto? Thomas rafiki yangu, acha ndoto iwe ndoto. Hebu amka na uishi maisha yako ya kawaida kama watu wengine. Na ukiendekeza ndoto utakuja kuzeeka bila kupata mtoto wala kuoa.
Lakini nahisi kila kitu kinahitaji kujipanga, unajua, na watu wakikubaliana wakaweka mipangilio yao sawa, kila kitu kinawezekana. Yeah. Unaona, kwa wengine mnaweza mkaona ni jambo gumu, lakini ni makubaliano tu.
Wow. Okay. Kwangu ilikuwa ni ushauri tu kama rafiki yangu. Ila wewe ndio unayejua kila kitu. Na kiukweli mimi naomba, ninatamani uamke katika ile ndoto na uwe na maisha yako ya kawaida.
Siwezi kumwacha Rukia kwa sababu tunapendana, na ndio maana simpendi mwanamke mwingine yeyote, na wala sina miadi ya kumuoa mwanamke mwingine yeyote tofauti na Rukia wangu, kwa sababu tumeahidiana hivyo kwamba tutakuwa pamoja katika shida na raha. Ya nini nimwache nihangaike hangaike na mijitu mingine mingine wakati ninaye mrembo Rukia, malaika.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Asante kwa kunielewa.
Basi mimi naomba niondoke, maana nikuachie muda ukapumzike mapema ili uwahi umwahi Rukia.
Asante kwa ushauri.
Asante kwa kunisikiliza. Oh. Asante. Ndoto njema.
Anita, siku zote utamu wa pipi aujuaye ni mlambaji.
Kwenye ndoto.
Popote pale.
Bana, acha porojo bana. Endelea kuota.
Unaona, huu ndio mchoro wake, mpenzi wangu Rukia.
Thomas, naomba uzinduke. Ustahili kuishi kwenye michoro ambayo ishapitwa na wakati.
Lakini nimekwambia kwamba huu ni mchoro wake tu, ila yeye mwenyewe yupo.
Unanitia aibu. Tena unanitia aibu sana Thomas. Umri ulionao unastahili kuitwa baba. Hivi ushawahi kuona mtu kafunga ndoa ya picha?
Lakini nimekwambia kwamba huu ni mchoro wake tu, ila yeye mwenyewe huwa tunakutana.
Ushawahi kukutana naye live?
Hapana, kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Tunakuwa live kwenye ndoto.
Ushawahi kushuhudia mtu kafunga ndoa kwenye ndoto? Naomba uzinduke. Mimi na shemeji yako natutia aibu. Inafikia hatua tunakaa vikao na mke wangu tukushauri wewe. Tunavyopata aibu, unaitwa Anisi mtaani. Majina ukipita huku, jogoo apandi mtungi. Nafikia hatua unanitia aibu mpaka mimi. Mpaka naona aibu kutembea na wewe. Thomas. Au majina ya kuitwa Anisi, unapopita unaitwa Anisi. Kila unapopita sehemu unaitwa jogoo apandi mtungi. Ujisikii vibaya? Hapa mtaani kuna wanawake wangapi? Tembea na mmoja kuniheshimisha mimi. Thomas, naomba ubadilike. Hakusaidii kitu chochote hicho. Natia aibu kutembea na mapicha ajabu ajabu tu.
Lakini kama nilivyokuambia, sawa, nilijaribu tu kumchora kulingana na taswira yake ninavyokuwa naiona tukiwa pamoja, tukiwa tunacheza. Lakini kila ninapolala najaribu kumuota yeye.
Acha upumbavu huo Thomas.
Vikao kama kawaida. Haya, leo mna ajenda gani? Habari zenu? Oh. Hebu.